Vipi wapendwa, mambo vipi? Leo nimekuja na story. Kwanza kabisa, kabla yoyote, naomba mnisamee, sauti yangu ni mbaya sana, nina mafua ya sio corona, ni mafua ya kawaida. Yeah guys, yeah, basi leo nimekuja na habari ambayo inachekesha. Aki mimi nimeipenda kwa sababu nimecheka sana. Nikaona ngoja niwaleteni ili niweze kuwachekesha na nyie, labda mtacheka ama mtafanyaje, I don't know, lakini mimi imenichekesha aisee. Nikasema ngoja niilete huku kwa washikaji zangu ili uweze kuipata pia. Yeah, basi ni hivi, huyu ni Babu Tale kama mnavyomuona akiwa bungeni. Yeah, akiwa bungeni Babu Tale ni MP, MP ni mbunge huyo. Sasa ni hivi, kuna clip ambayo imesambaa kidogo, Babu Tale akikazana anagonga ile nini ni tuseme dawati sio ama desk, anagonga mpa mpa mpa. Si unajua ukiwa bungeni kama hoja ni mzuri nini unaipigia makofi hivi una nini. Sasa ni Babu Tale ameonekana akiwa na kila hoja ikitokea yeye ni anagonga gonga gonga hizo dawati hizo. Yeah, mtanisamea, I think they call it dawati, yeah, ama ni benchi, yeah. Basi nimependa sana because yani nimemfuatilia Babu Tale kwa muda mrefu sana, so I know his sense of humor, kwa hivyo nimecheka mno. Basi tuangalie clip kwanza. Kwa hivyo tuangalie clip alafu tutarudi kwa comment za watu mbalimbali wakiwa wanatoa maoni yao kuhusu Babu Tale akiwa anagonga mbamba kila wakati mbamba. Yeah. Yeah, basi stay tuned tuangalie clip.
Anawaamini sana wabunge wake na anaamini ya kwamba hakuna kiongozi duniani anayefanikiwa peke yake. Musa alichagua wazee. Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake 12. Mtume Muhammad alikuwa na maswahaba wake. Kwa hiyo sisi hapa ndani maswahaba wa Mheshimiwa Rais. Ametuamini, amekuja kutusomea hotuba hii.
Yeah guys, kama mlivyoona basi actually sio Babu Tale tu peke yake, hata yule baba wa nyuma anagonga mbamba all the time like. Kwa hivyo ni hivi, lakini watu wamesema kwamba Babu Tale anangoja kwanza watu wagonge mbamba ndo naye anakuja mbamba, ndo maana wa mechi. Actually nimecheka jamani, naomba mnisamee, I don't know why. Yeah, kwa hivyo tusome comments za watu tusikie wanasema nini. Tukianza na hii ya juu kabisa inasema, alafu Babu Tale yeye ni kupiga makofu tu, anaga hoja. Okay, wengine wanacheka. Makofu ndo nini jamani, naombeni mnisaidie, but hey, ndo hivyo sasa makofu. Yeah, alafu tukifika kwa comments zingine kama hii inakuja ya kwanza kabisa inasema, alafu anasikiliza kwanza, akiona wenzake wanapiga makofi na yeye ndo anapiga, ndio maana wanapishana. Wakati mwingine anapomaliza kupiga makofi na yeye ndo anamalizia. Okay, au wengine wanacheka, du, upo makini, na mwingine anacheka. Okay, kwa hivyo ndo mambo haya Babu Tale. Watu jamani, sisi wabongo tuna mambo jamani, watu wanaangalia hizi detail zote. Mimi nimecheka kwa sababu ya nimeona ni kwamba yani comments ndo zimenichekesha sana, ndio maana nikasema ngoja niichukue nikaja nije kuishare hapa na nyinyi, okay? Comments zimenichekesha sana. Okay, tukiangalia kwa hii sasa ya juu hii kabisa inasema, juzi alisimama akasema anaomba engineer wa financial na building mpaka wakamsahihisha na waziri, yaani huyo engineer aliyomuomba hajawahi kutokea tangu dunia iumbwe. Unaona eh? Yeah, kwa hivyo ndio hivyo. Yaani Babu Tale ni kama, what can I say? Ni yuko kama comedian namna fulani hivi, yani anapenda ucheshi sana na watu, is very simple guy. Kwa hivyo watu wanamchukulia vile, ndio maana watu wanaleta hoja zake hapa na kuanza kucheka whatever. Yani wanamchukulia kama yuko serious vile. Okay, tukija na hii nyingine, comment ya juu inasema bingwa wa kupiga makofi. Hawa ndo wale klasi walikuwa backbenchers, kazi kupiga makofi, vipanga wa darasa. Okay? Na huyu wa chini akisema huyu mbunge mpaka bunge likiisha basi atakuwa na sugu mkononi. Yeah guys, ndio hivyo, eti atakuwa na sugu mkononi. Babu Tale kama bunge likiisha atakuwa ameshaotwa na sugu kwa sababu ya kupiga piga pa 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 pa. Yeah, kwa hivyo ndio hivyo. Na comment zingine zinasema kama hii, hila Babu Tale mimi mwenzenu namuona kama hana akili, akili zake kama za kitoto. Kuongoza watu ataweza kweli huyu? Na huyu wa katikati anasema, afu mwingine amecheka, afu huyu wa katikati anasema mkopo haraka na rahisi Wa zamana ya kadi ya gari. Huyu anaongea mambo ya kipuzi. Anyway, sorry for saying that. Yeah, na huyu wa chini anasema anafuata mkumbo tu, huruma jamani. Yeah. Kwa hivyo huyu mwingine anasema anafuata mkumbo, Babu Tale anafuata mkumbo na wanamuonea huruma. Okay? Na huyu hapa anasema sasa Babu Tale akamtagi kabisa bila kuogopa. Sisi tulikubaliana bungeni kupiga mikono ni moja tu. Sasa ndo nini hivyo unabamiza meza mikono yote miwili, okay? Na wengine wamecheka, wamecheka, wamecheka. Na huyu wa chini kabisa anasemaje naye alikuwa mwimba mapambio. Huyu mwingine anasema alikuwa mwimba mapambio nini au nini. Wanasema Babu Tale kama alikuwa mwimba mapambio, manake ni mba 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 mba. Yeah, sasa jamani, kama tulivyoona actually Babu Tale hayuko peke yake. Kuna watu wengine wanapiga pia mba mba mba, lakini kupishana mikono, yes, nimenotice hata mimi nimeona wakati mwingine Babu Tale anashtukia tu kwamba na yeye mba mba. Kuna wakati mwingine wanapishana kila namna fulani, but hey, ndio maisha, na yuko bungeni anafikiria nini cha kuongea nini. Kwa hivyo yeah, sio is no something very easy kusema kwamba eti well maybe wako wengine wenye uzoefu wanaweza wakawa sambamba, lakini kupiga hizi benchi nini inakuwa ni akili ya mtu kusema kwamba sio kama vile wanahesabu 1 2 3 haya tupige, ni mtu anavyokuwa anafurahiwa na ile hoja anapiga. Na ukiwa na knowledge sana, nikisema kwamba niseme nini kwa Kiswahili, yani ni mtu unajua huyu muongeaji anakuwa na calm, hizi wanaita calm am nukta. Kwa hivyo kuna mwingine anaongea anamtime huyu baba akiwa anafanya calm ndo anapiga dawati bam bam bam. Mwingine mpaka akimaliza akiweka nukta ndo anapiga bam bam bam. Kwa hivyo kila mtu na knowledge yake ya. Yeah guys, sina la zaidi kwa leo. Nimeamua tu nilete hii clip kwa YouTube tuweze kuiangalia Babu Tale MP akiwa bungeni akiwa anawakilisha Watanzania. Basi tunajivunia uwepo wao wabunge wetu. Basi ndio hivyo, Babu Tale kama tunavyomjua ni alikuwa ama ni manager wa Diamond Platnumz. Yeah. Basi guys, naomba kama mnapenda ninachokifanya muweze kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa mambo mengi zaidi nitakuwa naleta vitu vingine. Mimi sina la ziada kwa sasa, nataka tu kuwaambieni kwa heri na asanteni. Bye.